Bwana Yesu asifiwe. Ubarikiwe ndugu unayetazama klipu hii. Mungu akubariki sana. Tutasoma Zaburi sura ya 9 mstari wa 9. Kuna neno la Mungu pale na tunaweza tukashirikiana hilo. Zaburi sura ya 9 mstari wa 9 imeandikwa hivi: Bwana atakuwa ngome kwake aliyeonewa, naam ngome kwa nyakati za shida. Ndugu mpendwa, kwa sura hiyo tunaona jinsi Mungu ambavyo atakuwa ngome hata kwa mtu mnyonge na mtu mwenye shida katika maisha yake. Ngome kwa tafsiri nyingine ilikuwa ikimaanisha kwamba Mungu pia atakuwa msaada. Mungu atakuwa msaada kwa mtu aliyeonewa, kwa mtu aliyepata shida. Kwa hiyo ukimtumainia Mungu katika maisha yako, nataka nikwambie jambo hili. Ukimtumainia Mungu katika maisha yako, atakuwa ngome kwako hata wakati wa shida, hata wakati wa kuonewa kwako. Kwa hiyo kwa wakati huu ninavyozungumza sasa, jambo gani ambalo linakufanya upate shida katika maisha yako? Nataka nikuletea habari njema siku ya leo kwamba Mungu ni ngome kwa wakati, kwa maisha yako unaoishi katika ulimwengu. Wala hakuna haja ya kuwa na hofu, hakuna haja ya kuwa na mashaka, kwa sababu yeye ni ngome katika maisha yetu, pia ni msaada katika maisha yetu. Na sio tu wakati, na ni wakati, sio tu wakati mmoja, pia hata wakati wa shida zetu, shida zinazokupata wewe, nani ngome kwako? Unaona nani kimbilio kwako? Labda unaona ndugu yako, labda unaona mjomba wako, lakini nataka nikwambie hao wote ni wanadamu tu kama wewe, lakini Mungu aliyemuumba mwanadamu, aliyeumba ulimwengu, yeye ni zaidi, kwa sababu yeye anafahamu vizuri maisha yetu, anaweza kuwa msaada katika maisha yetu. Katika tabu ulionao, shida yoyote, hebu amini kwamba Mungu ni ngome yako na msaada wako. Kwa hiyo shida yoyote ulionayo, ujue kwamba Mungu ni ngome, ni msaada, ni kimbilio, unaweza ukakimbilia. Hebu muombe Mungu katika shida ile ulionayo, mshirikishe tu Mungu, muombe Mungu, mwambie Mungu, katika tabu hii naomba utawale maisha yangu, naomba usike na maisha yangu, naye Mungu atakuwa msaada kwako, kwa sababu kama tulivyosoma katika kitabu hiki cha Zaburi, Zaburi sura ya 9 mstari wa 9 anasema Bwana atakuwa ngome kwake yeye pia aliyeonewa, na sio tu kuonewa, pia na ngome kwa nyakati za shida. Hata wakati wa shida, tabu, Mungu atakuwa ngome kwako. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu unayetazama klipu, una shida gani? Labda ninapozungumza kwa wakati huu, labda ninapohubiri hubiri hili, moyo wako umefadhaika juu ya mambo mbalimbali yanayoendelea katika ulimwengu, juu ya jaribu fulani lililokupata, kitu chochote kile ambacho kinakusumbua na moyo wako umefadhaika, nataka nikwambie yupo ngome, yupo msaada katika tabu zetu. Moyo wako anaweza kauponya, kauweka katika hali nzuri na ukajisikia faraja katika maisha yako. Kwa hiyo usiishi katika hali ya kuwaza kwamba sasa hapa nitafanya nini kwa sababu ya hali hii, kwa sababu ya jaribu lililonipata, kwa sababu ya matatizo haya. Nataka nikwambie yuko msaada. Mungu ni msaada pia katika maisha yetu. Kikubwa tu ambacho tunachotakiwa kufanya sisi kama wanadamu ni kuamini kwamba Mungu atatusaidia hata wakati wa taabu zetu, wakati wa shida zetu. Hebu amini sasa kwamba shida yako inao ufumbuzi ambao ni Yesu Kristo, ambaye alikuja hata ulimwenguni kuokoa sisi wanadamu. Kwa hiyo hutakiwi kuwaza sana, hutakiwi kupata shida sana juu ya maisha yako, kwa sababu katika shida zetu yupo ngome, ipo kimbilio. Wapo watu wengine wanawaza hadi kujiua. Wapo watu wengine wamekata tamaa kabisa, lakini hawajajua tu siri iliyopo kwamba kimbilio letu ni Mungu. Anao uwezo, anao majibu juu ya maisha yetu. Hebu wewe mwamini tu, haijalishi kwa wakati unapitia jambo gani, jambo lolote lile, amini tu, naye atakusaidia katika tabu yako, katika shida yako. Utamwona Mungu akitoa msaada na utaona muujiza wake katika shida yako, atakusaidia tu. Anao msaada juu ya maisha yako. Na kikubwa kwamba Mungu ana uwezo wa kila jambo katika maisha yetu, na atakutetea na atakushindia. Hata wewe unayeonewa, hata wewe ambaye kwa wakati huu Uelewe, unapitia majaribu ambayo uelewi nini majibu yake, wala usifadhaike. Wewe ni mtoto wa Mungu. Mungu anazo baraka juu ya maisha yako. Mungu anaweza akakubariki. Mungu anaweza akakuinua, kukutoa katika sehemu ya kudharaulika kabisa, kukutoa katika sehemu ya kuonewa kabisa. Watu wamekuonea, watu wamekudharau, jamii inayokuzunguka, majirani, ndugu. Nataka nikwambie, yeye ni kimbilio letu hata wakati wa shida. Anaweza kukusaidia. Mpendo unayetazama clip hii, anao majibu yako, anao uwezo wa kukusaidia, wa kukutia nguvu, wa kukuokoa hata kudharaulika kwako, hata kuonewa kwako, anao majibu juu yako. Ubarikiwe sana. Kwa wakati huu, kwa dakika hizi chache, nitaenda kuomba kwako wewe mtazamaji unayetazama video hii. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu sana katika maisha yako na uone muujiza wake katika maisha yako, kwa sababu Mungu pia anaweza kumbadilisha mnyonge, kumnyanyua na akawa shujaa na akamfikisha mbali na akamfanikisha katika maisha yake. Na nitaenda kuomba sasa kwa dakika hii juu ya maisha yako wewe ambaye unahangaika, unapata shida na ukutambua kitu hiki. Asante Mungu Baba kwa ajili ya msikilizaji ambaye amesikiliza mahubiri haya. Mungu Baba, mpate kumbariki, umwezeshe, umsaidie, maana Mungu Baba anakabiliwa na mambo mengi yanayomsumbua katika ulimwengu. Wewe ni ngome na ni kimbilio katika tabu zetu, ukamsaidia, ukamwezesha katika jina la Yesu, amen. Upate kubarikiwa ndugu uliyetazama video hiyo, amen.